Vizuri, unaifuatilia Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, kufahamisha tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tukianzia hapa nyumbani, maandalizi ya mchezo wa fainali ya Kombe la Kagame 2018 yamekamilika, ambapo kesho bingwa mtetezi Azam FC atashuka dimbani kukabiliana na bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, msimu uliopita Simba Sports Club. Taarifa zaidi hii hapa.
Akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Musonye amesema mashindano yamefanyika kwa mafanikio makubwa mpaka yanaingia hatua hii ya fainali. Musonye amelipongeza shirikisho la soka hapa nchini TFF, Azam TV pamoja na Watanzania kwa ujumla ambao huwa wanajitokeza uwanjani kufuatilia michuano hiyo ambayo itamalizika hapo kesho. Katibu huyo wa CECAFA ameenda mbali zaidi kwa kuweka wazi zawadi zitakazotolewa kwa washindi msimu huu.
Tuko na prize money ambayo tutatoa, tuko na medals na tuko na kikombe yetu ambayo iko hapa.
Kwa upande mwingine, Musonye amesema msimu ujao wanatarajia kuongeza idadi ya timu zitakazoshiriki michuano hii, ambapo mpaka sasa nchi tatu zimeshaomba kuwa wenyeji wa mashindano yanayofuata.
Tayari tushapata nchi kama tatu ambao wangependa kushiriki katika mashindano ya CECAFA Kagame Cup mwaka ujao, na hilo ombi tutapeleka kwa executive committee waangalie kama mwakani tukijaliwa kupata sponsorship tuongeze timu za CECAFA Kagame Cup ziwe 16. Tumekuwa na 12 hapa, tunaweza ongeza 4 ikawa group stage ya 4 teams, 4 groups. Kwa hivyo hii yote tutapeleka katika executive committee angalie, ijue jinsi tutafanya hii tournament yetu.
Kwenye fainali ya kombe hilo sasa, bingwa mtetezi Azam FC ametamba kutetea ubingwa huo kwa kishindo, lakini Simba Sports Club imejibu pia kwa mapigo kwa kusema licha ya kuheshimu Azam FC, safari hii ni zamu yao kuchukua ubingwa huo.
Mchezo wa fainali wa Kombe la Kagame utakaozikutanisha timu za Azam FC na Simba Sports Club unatarajia kupigwa kesho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tofauti ya siku zote, timu hizo zinaonekana kila mmoja kuwa na hofu ya mwenzie na kujipanga kuingia kwenye mchezo huo kwa tahadhari kubwa.
Huu ni mwaka ambao tunahisi kwamba tunataka kufanya mambo ambayo tumeplan na tuko katika njia nzuri ya kutekeleza hili. Mabadiliko si makubwa sana kwa sababu mashindano haya wachezaji waliosajiliwa ni 20. Katika 20 unatumia 18. Kwa hiyo kikosi hakiwezi kubadilika kiasi hicho kwa sababu hatuna majeruhi wa aina yote, isipokuwa labda kunaweza kuwa na surprise nyingine tena ya kumuona Shabani Idi Chilunda akirejea uwanjani. Nusu fainali ya kucheza, wengi wanajiuliza kwa nini Shabani hakuwepo uwanjani, lakini tayari tumeshaingia makubaliano na Tenerife. Shabani anaenda Tenerife, na ukiangalia Shabani umri wake mdogo, mashindano haya yalikuwa yanafanyika mfululizo, yule ni kijana mdogo anacheza pale, anajitahidi. Sheria za mpira zinasema mchezaji apate masaa 48, walau masaa 48 ili kucheza mechi inayofuata. Kwa hiyo tukaona ni busara mechi ya nusu fainali sisi na Tenerife tulikubaliana kwamba mchezaji huyu apate kupumzika, lakini itakapompendeza mwalimu huenda kesho Shabani akacheza kuwaaga wa Tanzania.
Kwanza niseme tu tunajua Azam ni moja kati ya timu nzuri na bora kabisa Tanzania hapa, na tunajua kesho itakuwa mechi ngumu sana. Lakini na kama mlivyoona Simba pia tumejiandaa vizuri na kikosi chetu sasa hivi tumeshapata ile, kama unaona kabisa watu wameelewana, kuna wachezaji wapya tuliwasajili, lakini wameshaanza kuelewana na wenzao, na kwa hiyo nafikiri mimi najua mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tunaenda pale kwa ajili ya kupata ushindi tu, niseme hicho.
Kabla ya mchezo huo wa fainali, JKU ya visiwani Zanzibar na Gor Mahia ya nchini Kenya zitacheza kutafuta mshindi wa tatu katika uwanja huo huo, ambapo Gor Mahia inasema watacheza mchezo huo kwa kuweka rekodi tu, kwani lengo lao ilikuwa ni kucheza fainali.
Mechi ya kuwania nafasi ya tatu tumejiandaa, isipokuwa tuwezi sema tumejiandaa vizuri sana cause always kila team inataka kushinda, kufika kwenye fainali. Sasa hii mechi ya ushindi wa tatu huwa ni mechi kidogo, wachezaji wamelegea nini, lakini tutajaribu sana tuweze kuwainua waweze kucheza, tuweze kupata ushindi.
Hata hivyo, Gor Mahia ambayo ilipoteza mechi ya fainali ya mwisho ya Kombe la Kagame mwaka 2015 mbele ya Azam FC imesema imepata funzo kubwa kupitia michuano ya mwaka huu.
Tumejifunza mengi. Kitu ya kwanza ni wachezaji wetu wamekuja kujua mechi sio kuingia mkiji na jina mkifikiri mtashinda. Kwa hivyo lazima mkiingia kwa mechi mjitolee vilivyo ndio muweze kupata ushindi. Na nafikiria tulipokuja hapa Vijana wetu walikuwa na ile kiburi, wamekuwa wakishinda, hawajashindwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo walifikiri ni kitu rahisi, but ni tumelearn na nafikiri kwenda mbele tutachukua the positives zile tumetoa hapa.
Sports Lady Team Zokarugira, Azam Sports.
Kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF iliyoketi hii leo imefanya makubaliano mbalimbali kwa lengo la kurekebisha uendeshaji wa soka hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mkutano wa TFF uliopo uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia amesema miongoni mwa mambo ambayo kamati ilikubaliana ni suala la kubariki maamuzi na mapendekezo ya kamati ya sheria na katiba ya kumsimamisha mwenyekiti wa bodi ya ligi Clement Sanga baada ya kukosa sifa za mwenyekiti wa bodi hiyo.
Utendaji imekubaliana na mapendekezo ya kamati ya sheria na katiba ya kumsimamisha ndugu Clement Sanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi baada ya kukosa sifa za kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi kutokana na katiba inavyozungumza. Hii imetokana na baada ya Yanga kutuletea barua, nakala ya barua ambayo amemwandikia Yusuf Manji na kutuletea sisi kwamba Sanga sio mwenyekiti wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga ni Yusuf Manji. Barua hii tulipokea toka tarehe 12 Juni, lakini bado tukawa tunafanya taratibu za kuangalia, je, ni jinsi gani tuangalie, kwa sababu kulikuwa na utata, kulikuwa na barua imekuja wakati Sanga anagombea bodi ya ligi kueleza kwamba Manji amejiuzulu na automatic yeye amekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na katiba yetu inazuia mtu ambaye sio mwenyekiti wa klabu kugombea nafasi yote kwenye bodi ya ligi.
Kwa upande mwingine, Karia ametangaza rasmi na kuthibitisha aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wilfred Kidao kuwa katibu mkuu mpya wa shirikisho hilo.
Kwanza kikao chetu cha leo cha kamati ya utendaji kwa kauli moja kimempitisha ndugu Wilfred Kidao kuwa katibu mkuu wa TFF baada ya kwamba kulikuwa na vitu ambavyo bado tulikuwa vinatusababisha kwamba tusiweze kumthibitisha, lakini baada ya hivyo vitu kukaa sawa, hatimaye kikao cha kamati ya utendaji kimethibitisha kwamba anakuwa katibu mkuu wa TFF kuanzia leo.
Katika hatua nyingine, Rais Karia amesema TFF kupitia kamati ya utendaji imefanya mabadiliko ya kanuni mbalimbali, ambapo moja ya kanuni hiyo ni kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kutoka 7 wa sasa hadi kufikia 10 kwa msimu ujao.
Tumejadili kwa undani sana marekebisho ya kanuni ambazo zitakuwa za wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni wameongezeka, watakuwa 10 wanaoruhusiwa kucheza, lakini tutakuwa wakali sana na msisitizo mno wa kriteria ambazo tumeziweka kwamba mchezaji lazima anayekuja kucheza kwenye ligi yetu awe na vigezo vile ambavyo vinastahili.
Wakati huo huo, katika mabadiliko na maboresho ya kanuni, Karia amesema kamati ya utendaji imekubaliana na mabadiliko ya mfumo wa kupata timu mbili zitakazopanda, ambapo sasa utatumika mtindo wa michezo ya mtoano maarufu kama playoff ama kushuka daraja kutoka ligi kuu na daraja la kwanza.
Maboresho mengine yamefanyika makubwa ni kwenye ligi ya daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza itachezwa kwa makundi mawili ya timu 12 12. Timu za kwanza kwenye ligi ile kwenye kila kundi zitapanda automatic kwenda Premier League. Kwa hali hiyo, kwenye ligi ya Premier League timu mbili za mwisho zitashuka daraja, lakini timu ambazo zinafuatia iliyoshika namba 17 na 18 zitacheza na play-off ya washindi wa play-off ya ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu katika yale magrupu wawili watacheza, wapate timu mbili ambazo zitacheza play-off na timu mbili ambazo zilikuwa Premier League zilizoshika namba 17 na 18. Baada ya hapo washindi wawili watapanda automatic kwenda Premier League.
Baada ya sekeseke la usajili wa mchezaji Feisal Salum maarufu kama Fei Toto, ambaye mapema asubuhi picha zilisambaa zikimwonyesha amesajiliwa na Singida United, lakini kabla jua halijazama mchezaji huyo amekamilisha usajili wa kuitumikia klabu ya Jangwani Yanga kwa mkataba wa miaka 3. Crispin Malangu ana taarifa zaidi.
Mkubwa ni mkubwa, aliyetambulishwa asubuhi kaibukia hapa Jangwani jioni. Nini kimetokea? Waulize Singida, yamewakuta. Feisal Salum katua Jangwani, Hussein Nyika anatiririka namna hii, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Kwa hiyo leo hii nimeingia kandarasi ya mkataba wa miaka 3 na Feisal kutoka timu ya JKU Zanzibar, na bahati nzuri ameongozana na viongozi wake hapa. Pia klabu imeingia kandarasi ya miaka 2 na Jafari Mohamed kutoka Majimaji, lakini alikuwa ameshamaliza mkataba wake Majimaji. Nikumbuka huyu mchezaji ana mkataba na klabu yake. Sasa kama mchezaji anakuwa na mkataba na klabu yake, viongozi wa timu husika wanaohitaji mchezaji inabidi wakamalizane kwanza na klabu yake. Lakini kama kuna klabu imemsaini mchezaji kabla hajamalizana na klabu yake, ina maana hiyo ni kosa la jinai. Ndio maana sisi tumekuja na viongozi wao, maana tumekwenda tumewafuata, wametulizia kumchukua mchezaji.
Ikumbukwe mchezaji huyu Feisal Salum awali alitambulishwa Singida United, lakini hivi sasa yuko Yanga. Je, uhalali wake ukoje? Viongozi wa JKU, Mohamed Kombo, yeye ni meneja wa timu, anathibitisha juu ya uhalali wa mchezaji huyo kutua Yanga.
Feisal Salum hadi kufikia muda wa saa 10:30 leo alikuwa ni mchezaji wa JKU. Lakini kuanzia sasa hivi naongea, Feisal Salum ni mchezaji wa Dar es Salaam Young African. Kwa uhalali kabisa. Swala limekuja, je, tumepata utata, sijui Feisal kasajiliwa wapi, kasajiliwa. Hiyo sio kweli. Taratibu za mpira duniani kote zinaeleweka. Mchezaji anakuwa anakwao. Mchezaji analelewa. Huwezi tu kumchukua mchezaji from nowhere ukasema huyu ni mchezaji wangu. Mchezaji anakwao bwana. Kwao ilikuwa ni JKU, ni kwamba tumemlea na alikuwa na mkataba katika timu yetu ya JKU.
Lakini kwa upande wa wachezaji wenyewe, Feisal Salum ama Toto pamoja na Jafari Mohamed Jafar wakazungumza mbele ya waandishi wa habari.
Mimi sina muda ya kuongea mambo mengi kwa sababu kiongozi wangu pale keshamaliza. Kwa hiyo mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ila nawaahidi mengi washabiki wa Yanga.
Mimi nashukuru mpaka nilipofikia hapa, nashukuru sana, nashukuru wana Yanga, nashukuru viongozi wa Yanga. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuja katika klabu ya Yanga, nimekuja kufanya kazi.
Naam, mmemsikia mwenyekiti wa kamati ya usajili. Hayo ndiyo yaliyojiri. Amesema bado kuna bomu linakuja, litaangukia wapi? Tusubiri na kuona nini kitatokea. Mashabiki wengi wana furaha kile kilichotokea. Kutoka hapa maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni mwanamichezo wako, mkombozi wa ng'ambo, Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Heka heka za usajili hizo. Wakati huu tukienda kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Endelea kuangalia Azam TV, mimi ni Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Klabu ya soka ya Azam inataraji kuweka kambi nje ya nchi tayari kwa maandalizi ya michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu ujao. Taarifa zaidi inaeleza kwa undani.
Akiongea na waandishi wa habari hii leo, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema hatua hiyo ni kutaka utulivu katika maandalizi hayo, huku pia benchi la ufundi likitazama zaidi michezo ya kirafiki.
Azam Football Club haitoendelea kuwepo hapa nchini. Itasafiri kwa ajili ya pre-season, itakwenda nchini Uganda kwa ajili ya mechi mbalimbali za kirafiki, lakini ndio muda wetu wa kuweza kufanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wote baada ya kukusanyika, wale waliokuwa hawajacheza Kagame na wale wanaocheza Kagame watakuwa pamoja wote. Tunakwenda Uganda kwa ajili ya kwenda kuishape team, lakini kwa mwalimu inasaidia kuona wachezaji wote kambini kwa wakati mmoja na kuweza kufanya nao mazoezi kwa vile jinsi gani yeye anavyohitaji. Na tunakwenda Uganda tukiwa wenyeji wetu ni Vipers.
Kwa upande mwingine, Jafar Idi amesema Azam FC bado haijafunga dirisha la usajili na itaendelea kushusha vifaa, na wakati wowote wanatarajia kulipua bomu la usajili utakaoshtua wadau wa soka hapa nchini.
Swala la usajili Azam bado linaendelea. Linaendelea kwa maana kwamba kama unafahamu kwamba local players, baadhi ya wachezaji wa Azam Watakwenda kwenye vilabu vingine, wameombwa vilabu mbalimbali, na ukisema wataondoka, maana yake kutakuwa na baadhi ya watu ambao tunahitaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuja kutusaidia. Kwa hiyo niseme tu siku mbili tatu hizi nitataja tena bomu lingine kuweza kulipua kwa maana ya ndani hapa Tanzania nyumbani ya wachezaji wengine ambao wataingia Azam Football Club kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuisaidia timu ili tufikie malengo yetu ya msimu huu ambao tumejipangia, kwa maana ya kucheza na kupata mafanikio makubwa.
Azam FC imetinga hatua ya fainali ya michuano ya CECAFA Kagame Cup inayofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo watacheza dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Zikiwa zimebaki siku chache kuanza kwa msimu mpya wa VPL Agosti mwaka huu, maandalizi yameanza huku shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF likitoa maelekezo mbalimbali kwa timu zinazoshiriki mashindano hayo. Akiongea na Mshike Mshike Viwanjani, mwenyekiti wa mashindano wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida Hamis Kitila amekiri kupokea barua ya maelekezo kutoka TFF, hasa ikieleza mapungufu mbalimbali yanayohusu uwanja wa Namfua, na ifikapo Julai 17 hadi 20 wakaguzi wa viwango kutoka TFF wakagua uwanja huo mkoani Singida. Taarifa zaidi na Doris Megji.
Namfua Stadium ni kiwanja cha nyumbani cha timu ya Singida United. Timu hiyo ambayo ni moja kati ya timu zinazocheza mechi za ligi kuu nchini. Maelekezo juu ya urekebishaji wa kiwanja hicho kabla ya mechi za msimu mpya kuanza yametolewa na TFF. Hapa mwenyekiti wa mashindano wa mkoa wa Singida anaeleza.
Moja ilikuwa ni mapungufu ambayo kwenye kituo chetu ilikuwa mapungufu, kuna baadhi ya maeneo ya kiwanja ambayo tulipaswa kuyafanyia kazi na tumeipitia sisi kama kamati na tumeona yale mapungufu, lakini tumeshare na wamiliki wa kiwanja pamoja na Singida United kwa maana watumiaji wa kiwanja.
Ni mambo gani ya kufanyiwa marekebisho kwenye dimba hili la Namfua TFF imeelekeza?
Moja ilikuwa ni swala la public toilet za kusini na kaskazini. Ni jambo la pili, walikuwa wametoa mapendekezo kwa hii main stadium hapa, wakati watu wanafanya coverage, vyombo vya habari wanafanya coverage kwenye mechi ambayo iko live, basi kwa kuna eneo ambao wataweka zile stand zao kwa ajili ya kurekodi.
Kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu huku Singida United ikiwa na kocha mpya, wapenzi na wadau wa soka mkoa wa Singida hakusita kutoa ushauri.
Hatuna bado masquatters wazuri. Kwa hiyo hiyo ni mwalimu anaweza kuwajenga wafanye mazoezi ya kiufundi, wakamaster hiyo technical skills na kucheza vizuri.
Lakini kama wazo, I think kocha angeweza kuweka kutafuta namna gani wachezaji pale mbele wanaweza kupata goli za haraka haraka.
Mechi za ligi kuu hiyo zinatarajiwa kuanza Agosti 12 mwaka huu. Doris Megji, Azam Sports.
Timu ya Ndanda Sports Club yenye maskani yake manispaa ya Mtwara imefanya kliniki ya wachezaji ikiwa ni lengo la kupata wachezaji bora watakaoisaidia timu hiyo katika msimu ujao wa ligi kuu. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Shaweji Nawanda ni mwalimu msaidizi wa timu ya Ndanda Sports Club. Anasema kuanzishwa kwa kliniki hiyo ni sehemu mahususi ya kuweza kuwapata vijana wengi na wenye uwezo ambao utasaidia klabu yao kuziba mapengo ya wachezaji waliohama timu hiyo.
Mpira ni mchezo ambao unatakiwa wewe mwenyewe kwanza ujikubali, alafu pia ujiamini. Nafasi za wale wachezaji wakubwa sasa hivi nadhani ukiangalia mpira wote unachezwa na vijana. Wao ni nafasi yao sasa kuonyesha uwezo wao ili tuweze kuwatumia kwenye timu.
Msemaji wa timu hiyo Idrisa Bandari anatumia nafasi hii kuwaondoa hofu wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda Sports Club, ambapo anasema ukimya uliopo una kishindo kikubwa mithili ya radi.
Wasiwe na hofu. Mabadiliko makubwa sana kwenye idara ya kiufundi inafanywa, kwa maana ya kwamba walimu tunataka tuone timu inapambana dakika 90 zote. Timu hatutaki kwenda kwenye pressure ambayo tumekuwa tukiipata kwenye misimu mitatu mfululizo. Hali kadhalika namna ambavyo pia tunataka kubadilisha namna pia kuendesha timu kwenye msimu huu, pia tunataka tubadilike kidogo. Changamoto zile ambazo tumekuwa tukizipitia tunazigeuza kufanya fursa sasa.
Wapenzi na mashabiki wa timu hiyo wanasema uanzishaji wa kliniki hiyo katika timu ya Ndanda imekuwa na mafanikio makubwa, ambapo baadhi ya wachezaji waliotokana na kliniki hiyo wamekuwa ni tishio.
Kwa hiyo kliniki kama hizi za walimu zinasaidia sana kuweza kuonyesha, na tuna mifano hata mwaka jana utakumbuka timu ya Ndanda kabla season haijaanza ilifanyika kliniki hapa.
Na moja ya matunda ya kliniki ile ilikuwa ni huyu kijana Tiba ambaye tumeona ameshafika kwenye level kubwa sasa hivi.
Kama unavyoona vijana waendelea kupambana hapo taratibu, ila timu itakuwa mzuri kwa 100% tofauti na misimu iliyopita.
Klabu ya Ndanda kwa sasa ipo mbioni kukamilisha kliniki yake ambayo imekusanya vijana 23, ambapo wanatarajia kupata fursa ya kuonja utamu wa kucheza ligi kuu Tanzania bara. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kutoka huko Mtwara, mimi sina la ziada hapa. Ulikuwa ukifuatilia Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuiangalia Azam TV na vipindi vyake vinavyoendelea. Kwa sasa nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.